Samia oye! Ndugu yangu Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Mwenyekiti wa Baraza letu la Wafanyakazi, Mwenyekiti wa tughe, Katibu wa tughe, CAP, CMD, CPP, JG, CPM, SEB, lakini natambua pia uwepo wa meneja mkuu wa shirika la Mzinga, kaimu meneja mkuu wa shirika la Nyumbu. Niseme kila mmoja nimetambua uwepo wake, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo asubuhi njema kabisa na kwa kutupa fursa ya kukutana mahali hapa katika kikao muhimu cha baraza la wafanyakazi hapa Magadu, Morogoro. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa baraza letu ambaye pia ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza kwa kunipa heshima ya kunialika yeye pamoja na secretariat ili niweze kuwafungulia kikao hiki. Yeye kama mwenyekiti angeamua afungue mwenyewe, hakuna ambaye angemkataza, lakini amenipa hii heshima. Kwa hiyo mwenyekiti, nakushukuru sana. Lakini vile vile nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya wewe kama katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunatambua kazi nzuri unayoifanya, kwa hiyo tunakupongeza. Vile vile kwa vile ndo mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameniteua kumsaidia katika wizara hii yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na ndo mara ya kwanza napata heshima ya kusimama mbele yenu kama baraza la wafanyakazi. Basi niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuniamini, kunifanya niwe miongoni mwa wasaidizi wake hususan kwenye hii Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini katika shukrani niungane nanyi kushukuru sana wenyeji wetu Brigedia Jenerali Hamisi, meneja mkuu wa shirika la Mzinga, nakushukuru sana kwa kutuhosti. Shirika la Mzinga ni mahali pazuri. Tunayo mikakati madhubuti ya kuendelea kulifanya shirika hili liwe ni icon, one of the icons wa mashirika yetu. La kuanzishwa mabaraza ya wafanyakazi katika sehemu za kazi ni kuimarisha utendaji kazi wa pamoja kati ya waajiri na wafanyakazi, kuimarisha ushirikishwaji wa waajiriwa katika maeneo ya kazi na kuhusishwa katika maamuzi mbalimbali yanayofikiwa katika maeneo ya kazi. Kutokana na malengo hayo, baraza hili ni la muhimu kwa maendeleo na maslahi ya watumishi wa wizara yetu. Naomba kutoa wito kwenu kutumia chombo hiki kutoa maoni na ushauri kwa uongozi wa wizara kama nilivyosema, kwa lengo la kuwezesha kutekeleza kwa ufanisi mkubwa majukumu ya wizara ili kuondoa kero za wafanyakazi na hivyo kupunguza migogoro katika sehemu zetu za kazi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, katika kuboresha maslahi ya watumishi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Serikali ya awamu ya sita anayoiongoza imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuendelea kuwapandisha vyeo watumishi wenye sifa, kuendelea kupandisha mishahara, kuboresha posho za safari za ndani ya nchi, kutoa mikopo ya hazina yenye riba nafuu, pamoja na kuwarudishia michango yao waliokuwa wakichangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa maana ya NSSF na PSSF, kwa maana ya watumishi wote waliofukuzwa kazi kwa kosa la kugushi vyeti vya elimu. Nyinyi ni mashahidi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kuwa watumishi wanapunguziwa mzigo wa maisha pamoja na kuongeza tija na morali ya utendaji kazi ndani ya utumishi wa umma. Tuendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Rais na serikali yetu ina nia njema kabisa kwa watumishi wa umma, ambapo sisi tuliopo hapa ni sehemu yake. Nimefahamishwa kuwa katika wizara yetu jumla ya watumishi 32 wamepandishwa vyeo, ikiwa ni utekelezaji wa ikama ya mwaka wa fedha 2021/22. Watumishi 30 kutoka fungu 38 kwa maana ya Ngome, watumishi wawili kutoka fungu 39 kwa maana ya JKT, na kuwepo mtumishi mwenye sifa kutoka fungu 57 kwa maana ya wizara aliyepandishwa cheo. Vile vile fungu 57 kwa maana ya wizara hivi karibuni imepokea watumishi wapya watatu, ambapo watumishi wawili ni wa kuhamia na mtumishi mmoja ni ajira mpya. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, napenda niwakumbushe mambo machache. Wizara yetu katika mwaka wa fedha 2022/23 iliidhinishiwa shilingi trilioni 2.714 kwa ajili ya matumizi ya